Ni Chui TV na moja kwa moja katika siku ya leo tupo hapa katika eneo la darasa hili la NTA Level 6, na kama kawaida usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa update zote na video kali kama hizi zinazopatikana hapa Chui Online TV. Na siku ya leo tupo naye ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi Bwana Frederick K. Simon. Bwana Fred, karibu sana Chui TV.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji.
Asante sana.
Naam, naam.
Na siku ya leo tuna maswali machache sana ambayo tunapenda kuweza kukuuliza kutokana na orientation course ilivyoendeshwa hapo. Vipi orientation, mlijipangaje kama MISO kwenye siku ya leo?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyoona nyie kama waandishi wa habari, nafikiri nyie mmekuwa mashuhuda wazuri sana katika tukio letu la leo kuhusiana na Orientation Day. Nafikiri sisi kama serikali ya wanafunzi MISO na kama kiongozi mkuu wa serikali za wanafunzi kwa maana waziri mkuu, tuna mipango mkakati katika kuhakikisha kwamba ile sera na zana za Mheshimiwa Rais wakati anachukua kiti hichi tunazienzi na kuzimudu ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Naam, naam.
Sawa, na katika mwaka huu wa masomo 21/22 ikiwa ni serikali mpya hii, si ndio?
Naam.
Mmejipangaje ili kuweza kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri na wanaweza kumaliza mwaka huu wa masomo wakiwa salama kabisa?
Ndugu mtangazaji, nafikiri nawe pia utakuwa ni shahidi kwamba sisi kama MISO kwa kushirikiana na uongozi wa chuo tumejipanga kwa mambo kadhaa ambayo tunahitaji kuyafanya, na ni shahidi kwamba mambo mengine mmeshaweza kuyaona, ikiwa ni maboresho pia ya ndani ya chuo chetu, maeneo ya kula, saizi kuna ujenzi wa kafetaria ya pili ambayo itapunguza pia msongamano kwa wanachuo ambao wanaenda nje ya chuo na kutoa muda wao ambao walikuwa wautumie katika masomo, lakini tumefanikiwa kuongeza huduma nyingine ambayo wanachuo watakuwa wanapata chakula ndani ya chuo. Hiyo ni lengo la kwanza na ni kitu cha kwanza ambacho MISO pia tunajaribu kushirikiana na uongozi wa chuo na tunafurahi kwamba kuona mambo yanaenda vizuri, yanafanikiwa, lakini tumejikita katika mambo mengi ndugu mtangazaji. Kitu kingine utakuwa ni shahidi kwamba sasa hizi tuna majengo ya kutosha. Hii ni dhamira na ni hatua nzuri sana kwa wanachuo wetu, hasa hawa wanaokuja mwaka wa kwanza. Kama ulivyosikia kuna orientation, mwaka huu tunatarajia kuwa na zaidi ya wanafunzi 200. Naam, sasa kama utaona kwamba saizi kuna ujenzi ambao wa madarasa ambao umeshakamilika, hii itaturahisishia wanafunzi wetu kupata maeneo mengi ya kujisomea, lakini pia kujikita zaidi katika masomo kwa sababu zile changamoto za miundombinu zinaenda zinakuwa zinapungua. Naam.
Sawa sawa, lakini pia kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi MISO, una neno gani ambalo ungependa kuwaambia NTA Level 4 na NTA Level 5 wale wageni ambao ni wapya katika chuo hiki?
Naam. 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 Asante ndugu mtangazaji. Neno ambalo naweza kuwaambia wanachuo wote wageni, kwanza karibuni sana Misungwi CDTTI. Mpo sehemu salama kama ambavyo wazungumzaji mbalimbali wamezungumza kuhusu kozi yetu ya Civil Engineering with Community Development. You are most welcome. Na ni wasii tu kwamba kwa wanachuo wengine wote ambao bado hawajafika chuo waweze kuchukua muda huu sasa kufika chuoni, kwa sababu masomo pia yanaendelea, lakini pia mambo mengine hasa kwa wanachuo wageni tutakuwa tunazidi kuelekezana na waitambue kabisa kwamba serikali yao ya MISO inawathamini, inawalinda na iko pamoja nao. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anakuwa ana kesi ambayo inahitaji kuzungumzwa, si ndio? Waziri Mkuu nipo masaa 24, anaweza kaniona sehemu yoyote ile, wewe nione tu bana, hapa na shida 1 2 3. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu ni dhamira yetu kuona wanachuo wote tunakuwa tunaenda katika njia sahihi na salama. Naam, naam.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi MISO Bwana Frederick Simon. Karibu sana katika Chui TV. Lakini pia kwa kumalizia, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Chui Online TV, lakini pia Misungwi CDTTI ili kuweza kusupport chuo chetu cha Misungwi CDTTI. Karibu sana Bwana Frederick.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana.